Hello, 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 my beautiful family. Good afternoon, good afternoon. It's a fine, amazing, fine afternoon, guys. Yeah, tunasema ni shukran kila wakati na tunawashukuru kila wakati, guys. Yes, guys, in the meantime tunawapenda sana na tunasema ni shukran. Tunazidi kuwahimiza, mzidi kusubscribe, guys. Mzidi kusubscribe, guys, si ndio? Yes, tunawapenda sana, tunawapenda sana, tunawapenda sana kabisa kabisa kabisa, guys. In the meantime, guys, as you can see, we are in a certain place. We are in a certain place, guys. Yes, venye mnaona hapa, mi ndo niko kwa front, na kwa nyuma kuna Nicholas, guys. Kuna Nicholas mwenye tuliweza kumuokoa, si ndio guys? Guys, si mngependa kusikia sauti ya Nico pia? Eh? Mngependa kusikia sauti ya Nico, guys? Yeah, I think Nico can say hi, then we'll proceed to a word of prayer, then tuendelee, si ndio guys? Yes, tunawapenda sana, tunawapenda sana. Nico, hebu gotea hao watu wako, the family, eh?
Yes. Hello, hello guys. I hope mko salama, mimi pia niko salama. Nashukuru sana kwa maombi yenu. At least sahii naona light. Naona light kidogo. Hata sahii nimebeba maji, lakini kitu nasikia hapa sana, like, share and comment. Asanteni sana. Tutazidi kujuana sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Guys, hiyo ni sauti ya Nicholas, sauti ya Nicholas. Tunampenda sana guys. Mzidi kutuonyesha ile upendo, si ndio guys? Yeah, tunashukuru kwa wenye wali support, kwa wenye bado wanazidi kusupport guys. We can support, we can support na tunasema ni shukran guys. Na chenye msisahau guys, remember ukiwatch una subscribe. Remember ukiwatch una subscribe. We are on a road to 5,000 subscriptions, si ndio? And it is you to make it possible. It is you and us to make it possible, si ndio? Yote linawezekana, lolote linawezekana, si ndio guys? Yes guys, tuzidi kutune in, kutune in kabisa kabisa. In the meantime guys, we are in a certain place. Tuko sehemu fulani na sijui hata hapa ni wapi. Sijui hata hapa ni wapi, but we hope that we are guided and we are protected by the power of the Holy Spirit. Na hatuchoki na hatuogopi, si ndio guys? Yeah, we are kind of we yeah. Guys, kabla tujasonga mbele, we are going to have a word of prayer, then tunaenda kuproceed guys. Yes, let us believe and pray. God the Father, the Son, and the Holy Spirit, we bow you this afternoon, Jehovah Lord, for the tender protection. Jehovah Lord, you've enabled us to see this day, Jehovah Lord. We are not all that special, Jehovah Lord, but it's because of your holiness that you've enabled us to see this day, Jehovah Lord. We just want to speak blessings and protection over each and every one of us, Jehovah Lord. I want to commit each and every one into your able hand, Jehovah Lord. May you be their protector, Jehovah Lord. May you listen to each and everyone's prayer together with us who are here, Jehovah Lord. May you continue showering us with enough power of the Holy Spirit. All I ask, Jehovah Lord, trusting and believing in Jesus' name I do pray. Amen, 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 amen. Guys. Wah. Guys, kama umeweza kuona light ya Mungu, unafaa kusema shukran, si ndio guys? Yeah, enyewe tumetoka mbali, tumetoka mbali guys, na hatuchoki, hatuchoki. We are lions and we'll continue moving forward. We'll continue moving forward. Ikiwa nakumbuka penye nilitoka and everyone remembers where they came from guys, tunasema ni shukran guys, na tunashukuru, tunashukuru kila wakati kabisa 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 guys. Guys, it's high time guys, we need to pray and always remember to pray, manake prayer brings us closer to God. Prayer brings us closer to God guys, si ndio? Yes, in the meantime guys, tunashukuru, tunashukuru, but as you can see, niko hapa na niko na cameraman wangu peke yake, that is Nicholas. Nimejaribu ku reach out DCI's number, simpati, na tulifaa kuwa na yeye kwa mission, but nashangaa vipi bana, huh? Simpati, I'm not reaching him. I'm not reaching him, but we so believe that God is going to intervene. We just want to speak protection over him. Kitu kimbaya kisimtendekee, si ndio? Manake ameweza kusimama nasi kila wakati na tunashukuru. Tunashukuru guys. As you can see, tumejihami hapa vizuri. Cameraman wangu Nicholas ako na the sanctified water. Is governed there with the sanctified water. Na mimi niko hapa na the Holy Bible. That is our only weapon. And we want to speak protection over each and everyone. Yeah. Nimeweza kureach DCI bado hapatikani, but we so believe tunaweza kuwa na yeye. Tunaenda kuwa na yeye anytime, si ndio? Tunashukuru kabisa. Tunashukuru in the mighty name of Jesus.
Yes, Pastor.
We, how are you? How are you bro?
Very good.
Uko poa?
Aje?
Yes, niko poa.
Pia niko poa.
Hata umepata kama na kuongelelea. Manake nilikuwa nakupigia simu, sikupati au shiki bana. Sijui shida iko wapi.
Nimekuwa held up kidogo toka ile siku.
Yes.
I had to go and check on the children, nini nini, nikapata kama hata watoto kumbe ni kama wako shuleni.
Ati hawako shuleni?
Yeah. I don't know if their mother ndo alikuwa ameenda amewachukua or what might be wrong.
No wonder.
Alafu yeye mwenyewe she's not picking my calls nini, so ndo maana nimekuwa busy busy.
Like you were still trying to reach her.
Yes, to know whereabouts about my children, about my kid. Na hata kama ule mwingine sio wa mine, I still have to care about the other one and all of them in general actually, yeah, because hawafai kuwa na mtu kama huyo, and huyo mtu kama huyo hafai kuwa in their surrounding, in their environment as they grow up.
Yes.
So nilikuwa najaribu kuangalia hapa na pale kama naweza wapata, and I don't know if she's the one who went and picked them from school because they are not there.
Yes. Yes. Hawako hapo, like they are missing.
It's kinda, but unaona explanation yenye ni kama mama yao alienda akawachukua juu kulingana na venye hao walimu wanasema, it's as if their mother, but I'm not quite sure ama inaweza kuwa
Yes. Sasa, hey.
I'm still trying to find her.
Bro, is that the reason as to why haukuwa unapick simu yangu ama shida ilikuwa nini?
Najaribu kumpigia. Yeah, I've been hiyo hizo issues, you must deal with family issues first, ndo unaangalia mambo mengine. Nimekuwa busy actually.
This is serious. This is serious, bro.
Nimekuwa busy and bado hata sijamalizana nayo kwa sababu I'm not yet to know kama aliwachukua amewapeleka wapi, wanakaa nao wapi.
This is serious and we are really going to speak about it. So while trying to reach her, she's not picking the call ama anashika?
She's not picking, she's not picking.
Na simu inaingia.
Yeah, simu inaingia, she ain't picking.
This is serious.
So I don't want to resolve these issues kama ati I start tracking her down and stuff. Bado nampatia time. If she'll come to her correct mind, to her senses, aniambie wako wapi, I go and pick up the kid ili wakue nyumbani, wakuje wakae nyumbani, alafu warudi shule.
We.
But we are still najaribu jaribu kujua wako wapi.
Mi niko na swali, Dci.
Yeah.
If by any chance you are given a platform, like can you reunite by this lady?
Reuniting?
Yes.
No. What I want is my kid.
Hamwezi rudiana?
Kurudiana, there are certain boundaries zenye mtu hafai kupita, ambayo mtu akishavuka, unajua tu ni mtu amekuwa akivuka na atavuka zaidi. Unaona? So mtu kama huyo, I don't think we can have something else yenye tunaweza endeleza, but lazima nijue ni mtoto, ni mama ya mtoto wangu, so she can still be considered, but no second chances hapa juu enyewe wewe unaona vizuri amekosa.
Yes.
Na kuna ni mtu ako na uongo mingi sana, unaona? She's not being
So mi niko tu na swali, like apart from that day ulimpata, is there any other day that you've solved such like issues with her?
No. Ona, according to me najua vizuri ukipata like so we have been married for like 4 years now, right?
4 years now.
Imaanishi sasa juu nimempata, inamaanisha leo ndio nimempata, hiyo siku ndio nilimpata. Hizo siku zingine labda sikuwa nimempata bado, unaona? Because mimi ni mtu niko shughuli, niko kazi, na I need someone mwenye naweza trust nikiwacha pale, hataweza kuzurura zurura kwingine, unaona? As go as far as kuleta mtu kwangu, you see?
Yes.
That is something very terrible and sidhani it's not a good thing at all, unaona? So mambo yake sidhani kama tunaweza ongea yeye sahii. All I need nijue amepeleka wapi watoto.
How sure are you niende amechukua watoto?
I've gone to the school,
Yes.
au walimu, they tell me that some lady came there claiming to be their mom. Anambia kuna matanga, sijui uncle yao nani amekufa, wameenda matanga, and that's how they release the kids. I'm still wondering how easily these people just release kids nowadays from school, but she's their mom, akiwaendea najua hawezi mkataza. So as per now, I'm still trying to reach her. Ameamua hataki kushika call zangu at all.
Yes.
Yeah. So Bado nafanya fanya hiyo mikakati. Otherwise umekuwa ukinitafuta sana.
Nimekuwa nikikutafuta bro, unajua we've been going through the missions with you, like hata leo tulifaa kwenda mission, lakini sasa venye nimejaribu kukureach sijakupata.
Umekuwa unasema
I was kind of stranded. Where are you?
Yeah.
Na tena nimejaribu kupiga namba yako haingii, sasa nashangaa rada vipi bwana. But by God's choice, by God's grace umepatikana, na tunasema ni shukran kila wakati.
Nimekuwa nimelay low. Nimesema wacha niende nikatafuta pastor kwa sababu amekuwa amenitafuta sana.
Yes.
Na pia mimi najua kuna shughuli zenye tulikuwa tumeacha pending and we should nini, I just had to clear out that.
Yes.
Alafu ndo sasa tuone venye tunaweza songa mbele, si ndio?
Thank you, thank you so much. So bro, hey, bro, is there any lady mwenye hata alikuwa anakufanyia kazi kitu kama hiyo, ama any relative you are staying with?
Yeah, okay. Back then tulikuwa na house help, lakini she fired her sijui juu ya nini. Mi nilikuwa kazini akaniambia alimfire.
Ulikuwa na house help?
Yeah, nilikuwa na house help. Aliweza kumfire juu mimi, you know, I'm not there, I'm not around most of the time. So mimi nikiwacha hapo.
Then what excuse did she give you about the lady?
She told me that the lady ain't doing her work, she's just lazing around and stuff. Vitu vidogo vidogo tu, nikamwambia, is that really necessary? But kishaamua juu mimi yenyewe siko hapo hivyo. So kama hawezi ishi pamoja kama mimi siko, akamfire.
Akamfire.
See? Yeah. By the way, hata speaking of that,
Unaweza kuwa na namba ya huyo msichana? Hebu kama uko na namba ya huyo msichana uweze kunipea.
hata nashuku anaweza kuwa anajua labda hata huyu nani ako wapi, si ndio?
We, hebu kama kuna namba ya huyo msichana hebu nisomee hapa.
Anaweza kuwa anajua nani ako.
Niweze kusikia kama if at all.
Ndio hiyo hapo.
We. Okay. 07.
23 88 3 986. Hebu call, you see.
Let me try calling her.
Juu maybe yeye anaweza jua whereabouts zake, si ndio?
Yes.
Yeah.
Ni kama anaweza we. Acha nijaribu kumreach.
Anaweza kuwa anajua whereabouts zake.
We.
Huyu bibi yangu nimempigia, yeye hapokei simu zangu kabisa.
We. We. Alikuwa anaitwa Sandra.
Yeah.
Naona jina.
Hello.
Hello Sandra.
Yeah,
How are you?
I'm fine.
May I ask you, we ndio Sandra mwenye alikuwa anafanyia Dci kazi?
Yeah, why?
Oh, okay, Sandra.
Yeah.
Ni mimi hapa hivi Baba Wendo.
Oh, yeah.
So like tumekuwa tunajaribu ku reach Mama Wendo and it's as if amenyonga simu, siwezi kumpata and stuff, and ni kama she picked the kids from school, you see?
Yeah. Yeah.
So tunajaribu kujua whereabouts zake and stuff, and sijui kama unaweza kuwa na idea.
Well, sijui imeweza kuwa, but watoto na alichukua.
Jesus.
Oh.
Alichukua watoto.
Uliconfirm, unajua aje?
Well, basi bado nilikuwa na wapick shule. Yeah, so Christine nilikuwa akanishow alienda kuwachukua.
Yeah.
Yeah, then she called me and akaniambia eti I dare not enter into her matters with you, unaelewa?
Oh, alikuthreaten?
Yeah, so I niliona no point of kunini. I sikuwa na any point of telling you, so I just minded my business, yeah.
Okay, tunaelewa. Huwezi jua like nani walikuwa wanakuja naye, like hata rafiki zake, maybe something like yenye za tupatia clue penye tunaweza pata hao watoto.
Jesus.
Well, I keep sad to say it, but hii ndo ukweli.
You see, hadi huyu mtoto wa kwanza Mark, I don't know unamwitanga aje. Hivyo umemsahia Mark, si mtoto wako.
Yeah.
You understand?
Yeah, hiyo tulikuwa tumereveal.
So hadi wewe una confirm sio mtoto wake?
Yeah. Because the dad
Jesus. Yes?
used to come here na wangekaa hapa. Na unajua mimi that time sikuwa na simu, there's nothing I could do by the way.
Ah.
Na pia hiyo kazi yangu ndo nategemea.
Mm.
Sikuwa nataka kumess up, so I didn't mind.
Okay. So alikuwa anamleta in my house and in the presence of the kids.
I just nini my yeah, in the house, in the house. Yeah.
Okay.
Yeah.
We, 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 we.
So do you have any idea like who Baba Mark ako anakaa wapi ama maybe if
Anaitwa Kelly, Dr.
yeah.
Kelly. Yeah, Dr.
Jesus.
Kelly.
So,
Okay.
Yeah.
unajua Sandra,
Yeah.
kuna time tulikuwa tuna sanitize simu tukapata hiyo jina kama imeseviwa hivyo.
Yeah. Yeah.
So it means wewe mwenyewe umeweza kumwona huyo Dr. Kelly.
Yeah, lots of times. Ile time ulikuwa unatoka, unaelewa.
Yes.
Okay.
Zamaliza hata 6 months nje. Saa she, yeah, alikuwa anakuja hadi wanakaa hapa weekends hadi analala. You understand?
It's very terrible.
So Sandra, I would like to know the reason as to why, like, kwa nini uliamua kutoka kufanya kazi hapo kwa Dci?
Yeah.
What went wrong?
The harassment, you know. She gave me money by the way.
Yes.
Yeah, alinipea 15K.
Uh-huh.
Akaniambia niende nijaribu now anything they can do in my life. Bora tu I don't meddle into her relationship because alikuwa na feel uncomfortable with me around there venye nilikuwa so close with Dci, unaelewa?
Yes. Yes. Yes.
Alikuwa na feel uncomfortable, alikuwa anafikiria naweza mwambia Dci and she used to threaten me a lot. So mi wakati nilimwambia nataka kutoka, akaofa kunipea 15K nitoke nayo. So I had to, yeah, to agree.
Unaona she can go as far as kubribe nani ili asizungumze mambo yenye anafanya.
Na wewe alikuambia information gani?
This is very bad. Mi aliniambia like hakuwa anaweza fanya kazi vizuri mara nini complaints here and there and she had to fire you. Unaona hivyo ndo alikuwa ananiambia. I didn't even know wewe uliamua ku resign peke yako.
Yeah. I just, you understand, pia she's alikuwa na power and used to believe her. So hadi niliona nikikwambia maybe hautaniamini, and that time hadi sikuwa pia na simu, so nakumbuka I had a kabambe and it had problems.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Yeah.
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 That was serious. So like
She used to bring lots of men there, different colors, but huyu Dr. Kelly na alikuwa anarudianga kukuja.
Yes.
Apart from him, alikuwa anatanga di nini kijana mwingine hapo, I don't know the name actually.
Yes. Yes. Eh?
Sikuwa interfere, but the second child, huyu mtoto mdogo nilikuwa nasikia akimuita daddy.
For real?
Yeah.
Bro, this is serious.
Kuna time
So does it mean bro?
Are you like serious? Are you serious?
so hiyo day nilisikia akimuita daddy, they didn't expect, alikuwa amenituma, so nilirudi mapema.
Mm.
Yeah, saa nikiingia kwa gate nasikia mtoto akiita daddy. So akaniona, nikakutana na huo the madam macho kwa macho,
Yes.
akashtuka. Then nikaona tu kama huyo mtu anaenda na anaambia mtoto bye.
Unasikia? So hata maybe natafuta nang'ang'ana kutafuta watoto na kumbe hata si watoto wa mine. Ayo, this is very terrible na
We, Fion.
But she used to cheat a lot. So what I can advise, maybe if you really want to know if they are your kids, if you have money, you can take the kids for DNA test or anything.
Yes. So let me ask you, Sandra.
Yeah.
If by any chance Dci amekubali, unaweza rudi kufanya kazi huku kwake?
Yeah, you can come back. Bora tu kama huyu madam atarudi, mi sitarudi.
Jesus.
Okay, wewe we will talk about that.
We, this serious will reach you just in a few, we are calling you in shortly.
Sawa.
Aya, we, bro, this is serious.
Umejisikizia mwenyewe pastor? Umejisikizia?
This is serious.
And you're the one still talking about kama naweza have a conversation, mara oh, kurudiana nini.
Yes.
If you are in my shoe, ungefanya kitu kama hiyo? Unaweza kubalia mtu kama huyu arudi kwako? Ha? Wewe unaweza kubalia mtu kama huyu arudi kwako?
Guys, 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 this is serious. This is serious. So bro, mi niko na solution.
This is something very serious yenye
Like naona tuweze kutrace au watoto wanaweza kuwa wapi. Manake I think we can.
Naona the only reason I need these kids, I need Wendo nimjue, nijue, nifanye DNA test juu huyo mkubwa already we know that's not my kid.
Yes.
So she can do whatever she wants with him, unaona? So mimi, oh, I'm only concerned about the young girl, nijue kama ako sawa. We do DNA test. If she's not mine, aende na wao wote. I don't want nothing to do with her again. Naona? I want nothing to do with her.
We.
That is all.
Bro, this is serious. So mi chenye tu na kuhimiza bro, tupeleke tu hii maneno polepole tuweze kufuatilia kupata hao watoto wako wapi.